Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi lenye kichwa Mwinue Yesu Juu. Hivyo hapo ulipo kaa usibanduke, ni kusihi tu makinika nasi hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Machi 21, somo linasema Yesu mfalme wa amani. Basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndiyo Torati na manabii. Mathayo 7 mstari wa 12. Na tuombe. Asante Baba kwa asubuhi njema, tunajikabidhi kwako tunapojifunza yaliyo maandiko yako matakatifu. Zungumza ndani ya mioyo yetu, tueleweshe, tusaidie tupate kuyaishi sawa sawa na mapenzi yako, kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Popote pale ambapo uwezo wa akili, mamlaka au nguvu inapotumika na upendo kutooneshwa waziwazi, upendo na mapenzi ya wale tunaotafuta kuwafikia huchukua nafasi ya kujilinda, ya kukaidi, na nguvu zao za upinzani huongezeka. Yesu ni mfalme wa amani. Alikuja duniani ili kuutiisha upinzani na mamlaka. Aliweza kuamuru hekima na nguvu, lakini mbinu alizozitumia ili kuushinda uovu zilikuwa hekima na nguvu ya upendo. Basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, ninyi watendeeni vivyo hivyo. Matokeo yenye baraka yatatokea kama matunda ya utendaji huo, na kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa. Hapa kuna motisha upaswao kutubidisha kupendana sisi kwa sisi kwa moyo safi na kwa bidii. Kristo ni kielelezo chetu. Alikwenda huku na huko akitenda mema. Aliishi ili kuwabariki wengine. Upendo ulifanya kuwa mema na maadilifu yote aliyoyatenda. Hatujaamuriwa kujifanyia kile tunachotamani wengine watufanyie. Tunaamuriwa kuwafanyia wengine kile tunachotamani watufanyie kwa namna hiyo hiyo. Kipimo tunachopima ndicho tunachopimiwa siku zote. Upendo safi ni sahili katika utendaji wake na ni tofauti na kanuni nyinginezo za utendaji. Upendo unapaswa kutunzwa na kukuzwa, kwa maana mvuto wake ni mtakatifu. Utasoma katika Testimonies for the Church, gombo la pili, ukurasa wa 135 na ukurasa wa 136. Ukiwa ndani ya Yesu, unaweza kupenda kwa ari na kwa bidii. Upendo huu unaweza kuongezeka kwa kina na kupanuka bila mipaka. Ukimpenda Mungu, utathibitisha upendo kwa jirani zako na utajihusisha katika majukumu ya maisha kwa shauku kuu isiyo na ubinafsi. Kanuni safi zinapaswa kuonekana katika matendo yako. Amani ya ndani italeta hata mawazo yako kwenye njia yenye afya. Amani ya akili ambayo hutoka kwa nia na matendo safi na matakatifu itatoa chemichemi ya bure na yenye nguvu kwenye viungo vyote vya mwili. Amani ya ndani na dhamiri isiyo na kosa kwa Mungu itahuisha na kutia nguvu akili kama umande unaomwagwa juu ya mimea laini. Tafakuri zinavutia kwa sababu zimetakaswa. Utulivu wa akili ambao unaweza kuwa nao utawabariki wale wote unaohusiana nao. Amani hii na utulivu baada ya muda vitakuwa vya asili na vitaakisi miali yake ya thamani juu ya wote wanaokuzunguka ili kuakisiwa tena kwako. Kadiri unavyoonja amani hii ya mbinguni na utulivu wa akili, ndivyo itakavyozidi kukua. Inahuishwa. Ni furaha iliyo hai ambayo haipumbazi nguvu za uadilifu, Bali huziamsha katika utendaji zaidi. Amani kamilifu ni mwenendo wa mbinguni ambao wanao malaika. Utasoma katika Testimonies for the Church, gombo la pili, ukurasa wa 326 na ukurasa wa 327. Huu ni mwisho wa somo letu la Machi 21, Yesu Mfalme wa Amani. Tuombe. Asante Baba kwa somo hili. Tunakushukuru kwa kutufundisha kila siku. Tunaomba utupatie baraka zako, ukatuongoze kuyaishi yaliyo mapenzi yako kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen. Barikiwa nami mwaka 2025 katika masomo haya.
Anakuja, anakuja, Yesu.